Kitabu cha Waefeso sura ya 4. Naomba msomaji wangu akae na mic in case nitakuwa nachelewa kuyapata maandiko. Waefeso 4 mstari wa 30. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu. Watakatifu, ukiomba chini ya kiwango alichokuamulia Roho wa Mungu, umemhuzunisha Roho Mtakatifu. Anasema usimuhuzunishe Roho Mtakatifu, maana huzuni ya Roho Mtakatifu inaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ili uwepo wa Mungu uendelee kuwepo kwenye maisha yako binafsi, lazima Roho aliye ndani yako asihuzunike. Moja ya vitu vinavyomuhuzunisha Roho Mtakatifu ni secular music, mziki wa kidunia. Labda umejazwa Roho Mtakatifu kweli vizuri, unaomba sana, lakini kuna ka addiction kwa mbali kakusikiliza Bongo Flava, kuna ka addiction kwa mbali kakusikiliza blues, labda unasikiliza nyimbo za Ulaya, kuna nyimbo fulani za taratibu unapenda kusikiliza. Hiyo secular music ina roho ya mwimbaji nyuma yake. Any music, any music. Unapomsikiliza Theophilo Sunday, nyuma ya mziki wake kuna roho. Ana nyimbo inaitwa Father of All Spirits. Namtolea mfano Theophilo Sunday, mtumishi wa Mungu, anasema alikuwa amekaa chumbani kwake anaomba lisaa kama la 8, akaona vitu kama nyota vinazunguka ukutani, vinazunguka ukutani, na akili ama ufahamu wa kiroho ukamwambia kwamba hicho kinachozunguka ukutani kinamtengenezea presence anayekuja. Kwa hiyo kilizunguka ukutani muda mrefu sana, alafu kikafunua ukuta, Yesu akatokea akasema every spirit bows when he stands because he is the father of all spirits. Bwana Yesu asifiwe. Father of all spirits aliposimama mbele yake akapata ule mwimbo unaoitwa Father of all Spirits. Maana yake nyuma ya ile nyimbo kuna ile encounter. So when you are listening to the song of the Father of all Spirits, utaomba kutokana na encounter iliyouleta ule wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, your life is depending on a certain encounter. You will encounter men who will take you to a next level of your life. You will encounter the Spirit of God. Utamencounter Mungu, atakusaidia kwenda hatua fulani ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. God wants to Yesu anataka kuwa na encounter na sisi, lakini kwanza anataka atukute in the place of prayer. Sio haya maombi ya kujitetea. Watu wengi waliookoka wana maombi ya kujitetea. Maombi ya kujitetea ni yale kwamba naomba lisali moja ili niondoe lawama, ama naomba ili nisije nikaota ndoto mbaya. Hayo ni maombi ya kujitetea. Na kiwango cha maombi Mungu analitaka kanisa la Yada liombe, ndicho anachoniambia. Kuna vita utakuwa unazipata, lakini hizo vita zinakutaka in the place of prayer. Hizo vita zinakutaka usimuhuzunishe Roho Mtakatifu kwa kukata mnyororo wa maombi. Kuna mnyororo wa maombi Mungu anaunganisha kwenye taifa la Tanzania, na moja ya pingili ya hiyo nyororo ni mimi na wewe. Na Mungu anawataka hao waombezi wainuke katika nchi nzima, na tutakapoomba watakatifu tutaogelea katika majibu ya vile tunavyovitaka. Kanisa litakapoomba tutafika hatua tutaogelea katika majibu, tutaogelea katika uhalisia wa vitu ambavyo tunaviona ndani. Lakini if we are not going to be prayerful, there are things we are going to miss. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka. Huzuni ya Roho Mtakatifu inaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Huzuni ya Roho Mtakatifu inakatisha encounters. Roho Mtakatifu akiwa kila siku ni wa kukusamehe na kukurudisha tena kwenye nafasi, kila siku ni wa kukusamehe, kukurudisha kwenye nafasi, there are things you will miss. Lakini Roho Mtakatifu anavutwa na mwendelezo. Leo kuna mababa wa imani hawana maombi marefu kama mimi, lakini wana nguvu kuliko mimi. Why? Because of their track record. Wana muda mrefu walikaa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kitu Mungu analitaka kanisa la leo. Nakwambia kuna majibu yako mengi yamefichwa katika muda mrefu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenishirikisha kitu humu katikati yetu na nimetamani kimiminwe kwa wote, na nimemwomba Mungu kimiminwe kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Amejazwa Roho Mtakatifu, ananena mpaka kwenye basi, mpaka barabarani, mpaka nyumbani. Nataka nikwambie, natamani hicho kitu leo kimiminike kwa wote. Ikimiminika hivyo, ingekuwa wewe ningesema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani hicho kitu kimiminwe kwa wote, na wewe ambaye umekipata usikikatishe.
Usikatishe kwa sababu huyo ni Roho Mtakatifu. Anaponena masaa 24 anashughulika na misingi yako, anashughulika na kesho yako. Umbali utakaoenda na Mungu unategemea msingi uliojenga. Ramashaturuburiyaka. Ninasikia uwepo wa Roho Mtakatifu usio wa kawaida. Navyosema Father of all spirits, nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu. Namuona Yesu yuko katikati ya hii miti. Sijajua ni nini kinatokea, lakini namuona yuko hapa. Hebu begin to say the things you want. Mwambie tu Yesu, nifanye, ni kuna vitu nataka kutoka kwako ambavyo haujawahi kumpa mtu. Watakatifu, mwe mnaenda mbele za Mungu, msiombe kama makanisa mengine. Go tell God, I want a virgin power. Na ninataka nguvu bikira ambayo hujawahi kumpa mtu. I want to step into virgin dimensions of your glory. Kuna nguvu ninazitaka. Hizo nguvu zitakapotua juu yangu, I will become matchless in business. I will come matchless in everything I am doing. Kila nachokifanya, nasikia uwepo, namuona Yesu amesimama mahali hapa. Nilivyotoa mfano wa Theophilus Sunday, every spirit bow, you are father of spirits, the Holy One of Israel. Yule Holy One of Israel aliingia chumbani kwake. Kwa hiyo nataka nikwambie, any music you listen to, roho ya yule aliyeimba inaambatana na wewe. Ndio maana you can quench the presence of the Holy Spirit because of the music you listen to. Unasikiliza aina fulani ya mziki na ghafla una drain spiritually, unaondokwa na uwepo. Ndio maana it is very important kuwa makini na nyimbo unayosikiliza, maana maombi ni kama fountains. Fountains can run dry. Amina. Jamani, chemchemu zinaweza zikazibwa, si ndivyo? Yakobo alipokufa, visima alivyochimba vilizibwa. Isaka alipoinuka, visima vilivyochimbwa na Yakobo vikachimbuliwa. Maana yake unaweza kuchota maji badani, alafu ukatembea na fountains, lakini ghafla ukashangaa ukirudi nyumbani zile fountains zimezibwa na yule anayekukeraga, na vile ambavyo mnagombanaga, vile ambavyo mnavunjiana heshima, mkiwa pamoja labda kazini mnaongea mambo ya kawaida kupita kiasi. Kwa kuwa umeokoka, lakini walio karibu na wewe hawajaokoka, ukawaida unazidi. Ukiwa in the place of work, it's like you are not born again. Ghafla unasikia zile fountains zime run dry. Ukirudi tena kanisani unazirevive tena. Nataka nikwambie it is time. Mungu anataka ukatembee na nguvu zake, na nguvu za Mungu zinapatikana in the place of prayer. Kanisa lenye kuomba ndilo kanisa lenye matokeo. Naona saizi nashirikishwa, nimefungua biashara, nimefanya hichi, najua ni result ya hizi siku 40. Wewe unayeomba usiache, wewe unaye declare usiache, continue. Ukisikia kuna uwepo wa Mungu kwenye ibada kwamba Roho ameshuka, endelea kujiconnect na kile mchungaji amesema kwamba I see, I also sense the presence hapo madhabahuni, nina connect maisha yangu na hiyo presence ya Mungu. God will not leave you in Jesus name. Mungu hatakuacha, Mungu hatakupungukia. Mungu atahakikisha kile alichokisema kwenye maisha yako kinatimizwa ndani mwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, furaha ya Mungu ni nguvu zangu. Mwambie jirani yako, furaha ya Mungu ni nguvu zangu. Watakatifu, nataka nilieleze hilo kwa maelezo mazuri kabisa kwamba Mungu akifurahi nguvu zake zinaongezeka katika eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akifurahi, na Mungu anafurahi pale ambapo mtakatifu wake anamtii. Na nimekwambia utii unakuwa kama kibebeo, alafu nguvu za Mungu zinapatikana kwenye maombi, na kile kibebeo cha utii ndicho kinacholeta utukufu. Kwa hiyo kama unataka utukufu wa Mungu juu ya maisha yako, angalia ni maeneo mangapi Mungu anataka utii. Mpo hapa watu mmeambiwa hata kuna vitu mvinunue mviweke nyumbani. Umeambiwa tengeneza madhabahu nyumbani. Kuna chumba hichi kisilaliwe, hichi chumba kikae tu kiwe madhabahu, ukanunue ile skafu ya Israeli weka pale, alafu chukua msalaba wangu weka. Mungu amekufundisha madhabahu ndotoni, amekwambia jenga nyumbani, lakini umemwambia Mungu no, oh, hujasema no, lakini hujatekeleza bado. Vitu viko katika uwezo wako, lakini you don't give time to obey. God cannot uplift you if you are not obedient. Mpo na ninajua kuna watu nyumbani mmeambiwa chumba fulani kiwe madhabahu, na hicho chumba kikiwa madhabahu mtamuona Mungu katika ile nyumba, lakini umedelay. Na hicho chumba hakuna mtu anakilalia. Roho Mtakatifu anataka utii, uende ukavifungue vilivyopo pale, uweke ukutani ama ukapeleke store, ukakifanya hicho chumba, uweke pale chini labda shuka zile za Kimasai, afu uandae madhabahu katika hiyo nyumba, umwambie God, I will worship you. This is an altar.
Watakatifu, you need to build an altar of prayer. Kila mtu humu ndani anatakiwa kuwa na madhabahu ya maombi nyumbani kwake, na ndipo utakapomwona Mungu. Naomba kipawa cha kuomba masaa 24 kimiminwe kwa wote kwa jina la Yesu. Watakatifu, tunaenda kuinuka sana kiuchumi, tunaenda kuinuka kijamii, tunaenda milima saba ya ushawishi ambayo niliwahi kuifundisha hapa. Tunakwenda kuketi kwenye hiyo milima. Lakini kuketi juu ya milima saba ya ushawishi, tunahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Labda unaenda kuketi kwenye mlima wa familia, labda kwenye mlima wa siasa, labda kwenye mlima fulani unaenda kukaa. Katika hiyo milima Mungu anakuhakikishia kukaa kwako kupitia nguvu. Kuna mlima wa ushawishi unaitwa religion, dini. Mlima wa ushawishi huo, ukiangalia Tanzania unamuona Mwalimu Mwakasege amekaa juu ya huo mlima wa ushawishi. Ushawishi alionao akisema neno leo utashangaa litakavyotekelezwa kwa nguvu. Lakini hiyo milima ya ushawishi hatutokei tukaikalia juu mara moja. We are building capacity each day when we pray. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu anaachilia somo hili, anamimina roho ya maombi. Furaha ya Mungu itakuwa nguvu zako. Nguvu zako katika biashara, nguvu zako katika huduma, nguvu zako katika maisha unayoishi zinategemea Mungu kufurahi. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Nehemia 8 mstari wa 10. Kisha akawaambia, nendeni zenu mkale kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa hiyo anasema leo nendeni mkajipongeze na mkamsaidie mwenye uhitaji, kwa kuwa mbingu zimefurahi. Tumemjengea Mungu ukuta. Wakina Nehemia walijenga kuta ya Yerusalemu, na walipojenga kuta ya Yerusalemu Mungu akawafurahia. Alipowafurahia, maadui wa Nehemia wakasubmit mbele ya Nehemia. Listen to me, your enemies will submit to you when you are in the position where God placed you. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, Mungu hamjibu mtu, anajibu kusudi ndani ya mtu. Kwa hiyo kila ulichokibeba ndicho Mungu anachokijibu unapoomba. Wengi tunaomba, lakini sio wote tumekaa katika nafasi. When you are praying, God does not answer only prayers. He answers the purpose of the praying person. So your purpose determines your answers. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yoyote darasani anaweza kucomment, lakini comment inayotoka kwa class representative inakuwa na nguvu sana kule ambapo ameenda kuna comment. Kwa hiyo anyone can be a commentator. Mtu yote anaweza akawa commentator. Bwana Yesu apewe sifa. Akacomment, lakini comment itakayopelekwa mbele na class representative ama yule mwakilishi wa wengine ina maana kubwa sana. Ndio maana Mungu anasema nimewafanya wafalme na makuhani. Maana yake nikiwaangalia nyinyi naona watu wengi. Mungu anaweza akakuangalia peke yako ulivyokuja wakati unakuja kwenye bajaji. Wakati unajiona peke yako, Mungu anaona familia yenu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Labda unaitwa familia yako ni Macha. Wewe uko hapa kama fulani Macha, lakini Mungu hamuoni fulani Macha, anawaona kina Macha wote wakiwa wamepelekwa mbele za Mungu na huyo mmoja. Na kutokana na huyo mmoja kukuwa sababu ya wengine kuonekana na Mungu, Mungu anamjibu huyo mmoja. Ndio maana vita kubwa ya shetani ni mtu mmoja kutokujua kusudi lake. Kwa sababu ukilijua kusudi utajibiwa kwa kutokana na kusudi. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu. Biblia inasema Zaburi ya 107 mstari wa 20. Anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Ulituma neno lake, na ukiona Yohana 1:1 Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana yake neno anaweza kuja kama mwanadamu. Yesu alikuwa mwanadamu, alikuwa mwanadamu 100% na Mungu 100%. Alipokuwa mwanadamu alikuwa neno hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa neno hapo hapo. Maana yake ninaweza kukuona kama muumini lakini we ni neno. Amina. Mimi naweza nikakuona kama kijana wa kiume, naweza nikakuona kama binti, lakini wewe ni neno. Wewe ndio jibu la ukoo uliolia miaka 40 iliyopita. Mungu alisikia Akashusha neno akasema, ulituma neno lake alafu waokoa na maangamizo yao. Maana yake Mungu anaangalia neno aliloweka ndani yako. Kwa hiyo neno anapoomba Mungu anamjibu neno. Ndio maana Yesu kuna sehemu alikuwa ombi, alikuwa anachukua mikate mitano na samaki wawili. My God, I sense that presence again. Nasikia ule uwepo tena, nasikia ule uwepo tena. Nisikilize nikwambie, kuna kitu kama ufunuo, kuna kitu ni ufunuo nitakwambia leo hapa, alafu kimeshatokea kwa mmoja wetu ama wawili ama watano. Nasikia hicho kitu kimeshatokea. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Naendelea nilipoishia, nasema Mungu anapotuma neno ndani ya neno, neno kuna kipindi ya ombi anashukuru tu. Yesu alichukua mikate mitano na samaki wawili, sisi hatujamsikia wakati anaomba, lakini akainyosha juu, Biblia inasema akashukuru. Aliposhukuru ika multiply. Kwa sababu gani? Neno kuna muda hameki demand, kwa sababu yeye ni neno, basi supply zinaachiliwa kwa sababu yeye ni neno. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofika kwenye kaburi la Lazaro, alipiga ukunga kwa sababu ni binadamu. Biblia inasema Yesu akalia. Baada ya kulia akasimama mbele ya kaburi akasema, Mungu nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mungu alimsikia wapi wakati sisi hatujamsikia kusema neno? Mungu alilisikia neno kwamba hili neno ni ufufuo na uzima. Sasa ufufuo na uzima, amesimama mbele ya kaburi akamfufua mtu. I have a very mighty testimony on Sunday. I'll come and testify. Bwana Yesu asifiwe. Angalia rafiki zangu wanaopenda shuhuda wameinua uso. Nina ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Una neno la sifa na kuabudu ndani yako. Una neno la kuabudu ndani yako. Una neno la kuongoza ndani yako. Una neno la kuombea madhabahu ndani yako. When you stand, people are going to celebrate the word, not you. And unfortunately, you will be the one carrying the word. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ndio umelibeba hilo neno, when they are celebrating the word of God, kwamba neno limetumwa kutuokoa na maangamizi, watakuwa wanakucelebrate wewe. I sense that mighty anointing. I sense that mighty anointing. Sijajua nani Mungu anataka amguse huyo leo, lakini ninasikia kwamba Mungu anataka amguse mtu mmoja leo. Na huo ufunuo ndio huu nauachilia na tunaingia kuomba. Rakushanduria basiki. Koripa manduria bakaira. Reko mandurubusia. Rakokoriandaraba. Nisikilie hizi. Mfalme Hezekia alipokuwa ametishiwa na Senakeribu mfalme wa Ashuru, Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa ametishiwa mfalme wa Ashuru ama Syria, alikuwa amekuja na majeshi watu 185,000, na akamwambia mfalme wa Israeli kwamba hakuna mtu yoyote duniani wala Mungu atakaye kuokoa na mkono wangu. Kwa sababu alizokuwa anaziongea zilikuwa zina make sense. Sababu za kimwili, alikuwa na jeshi la wanajeshi 185,000. Hata ungepigana vipi huwezi ukamshinda mtu wa hivyo, kwa sababu hata Israeli yote ukiangalia namba ambayo ya hili jeshi, kila Mwisraeli angeweza kupigana na mwanajeshi mmoja, achilia mbali tu askari. Lakini kitu kimoja, Bwana Yesu apewe sifa, kitu kimoja ni kwamba kwanza yalikuwa ni majira ya yule mfalme wa Israeli, lakini pili alienda kumuomba Mungu. Majira yako yakifika, malaika mmoja anatosha kupigana na majeshi yote ya kuzimu. Nisikilize, majira yako yakifika, hata wangesimama mbele yako watu wangapi, na sijui ni namna gani, nasikia mafuta yanashuka hapa madhabahuni. Nasikia mafuta na Roho Mtakatifu ananiambia tell them to connect, wa connect na hiyo mantle ya prayer, kwa sababu nimeachilia the spirit of grace and supplication. Namsikia Roho Mtakatifu ananiambia unaondoka na hiyo grace kwa jina la Yesu. When your time comes, one angel is enough. Biblia inasema usiku ule mmoja malaika akaingia kazini akafagia watu 185,000. Asubuhi Senakeribu anaamka anakuta majeshi yake yote ni maiti. Biblia inasema akaamka akakuta majeshi yake yote ni maiti pia. Bwana Yesu apewe sifa. Akarudia njia ile ile aliyojia, na aliporudi kupitia njia ile ile aliyojia, Biblia inasema kule alipoenda nyumbani watoto wake wakamuua. Nisikilize kanisa, kuna malaika anaongozana na wewe siku zote, and you may think it's a normal angel, mpaka pale ambapo muda wako utafika ambapo atanyosha upanga mbele kama anavyomuona sasa hizi. Na Mungu ananiambia kwamba muda ukifika, one angel is enough, one angel, one prayer. Bwana Yesu asifiwe. One angel, one prayer, one night. Ni maombi ambayo utaomba kawaida, utamwambia Mungu, my power has failed me, my intellect has failed me.
Kila kitu, my CV has failed me. Now I look up to you alone. Na Mungu atakwambia ndicho nilichokuwa nataka. Kwa ukubwa wa jeshi la Senakeribu huwezi kupigana nao. Huwezi. Kwa matisho aliyokutisha. Ndio maana hata nilikuandaa muda mrefu. Nilikuandaa muda mrefu, lakini bado nikipima jeshi lako na jeshi la Senakeribu huwezi kupigana naye. Wapo 185,000, lakini I want to prove my power. I will send one angel. Akatuma malaika mmoja na kazi ikaisha usiku kucha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ambao mnajua watu 100,000 ni wengi kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Watu 100,000 ni wengi kiasi gani, na they are trained soldiers finished by one angel. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo maadui zako wanafagiwa wote. Wote. Wote na malaika mmoja. Wote kwa jina la Yesu. Kila aliyesimama kinyume na wewe watafagiwa kwa jina la Yesu. Muda wako ukifika umefika. Nasema muda wako ukifika, neno ni moja, maombi ni one prayer. Your time has come. Kuna hali ya uchovu unaisikia, unasema nakaribia kukata tamaa. No, ndio kipindi hicho. Ukitaka ujue kwenye ulimwengu wa roho wakati wako umefika. Kama wewe ni muonaji unaonaga malaika, you will see them spreading their wings like this. Maana yake they are ready to go. Ni wakati umefika. Kanisa, Mungu anataka aliinue kiuchumi, anataka ainue watakatifu, Mungu anataka ainue viongozi, Mungu anataka ainue watumishi, mitume, anataka kuinua manabii ambao watafundisha kweli ya Mungu, sio kusimama madhabahuni kuongea propaganda. Mungu anataka ainue watu ambao wataomba katika roho na kweli. Yesu anataka ainue watu ambao watasimama katika kweli yake, watafanya mambo makubwa kwa mikono ambayo Mungu amewapa. Biblia inasema kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya miujiza ya kuzidi kawaida. Kuroposhandiaka. Nisikilize, mikono ya Paulo ilikuwa midhaifu. Roboshaka. Kama hujajua, mikono ya Paulo ilikuwa midhaifu, mwili wake ulikuwa mdhaifu, lakini fundisho lake lilikuwa na nguvu. Watu wakashangaa, mbona kakionekana kwa mwili kako duni sana, lakini kakifundisha nyaraka zake zinatikisa, zinatikisa Waefeso, zinatikisa Wafilipi, zinatikisa Wakorinto. Hii miji yote tunashindwa kumshinda mtu mmoja, wakati tumesoma miaka 40. Hii miaka 40 tunasoma kitu kimoja, tunasoma Torah ambayo mbona yeye anaifundisha tofauti. Watu wakawa wanashangaa, who is Paul? No, it's not about Paul. It's about the Jesus he carries. It's not about you, my sister. It's not about you, my brother. It's about the mantle you carry. Ni kwa sababu ya ile neema uliyoibeba. Mtumishi ambaye alitumikia taifa la Kongo, mtumishi Lumumba, Bwana Yesu apewe sifa, aliuawa, lakini watu wakawa wanaogopa maiti yake, wakaikatakata, wakaifukia, wakaifukua, wakaichoma kwenye tindikali. Kama mnafuatilia historia, kwa nini binadamu wanaogopa kiasi hicho? No, it's not about the dead body. It's about what you see on the dead body. Wanakutisha. Kilicho juu ya Elisha hakikuondoka mpaka alipokufa. Ndio maana walipotupa maiti kwenye mifupa ya Elisha, ile mifupa ikafufua mtu aliyekufa. Sometimes it's not about you. Usije ukazani ni swala lako wewe, hapana. Ni kile ulichokibeba. Rakuria manda. Ni kile ulichokibeba. Nasikia Mungu ananiambia mwambie ni kile alichokibeba. Kile alichokibeba. Kile alichokibeba. Ninaona umebeba treasure, alafu nyuma watu wanakufukuza kwa mbio za ajabu. Wanakufukuza, wenzako wanakujua kuliko unavyodhani. Wenzako wanakufuatilia kuliko vitu vyako vingi unafanya kwa siri, unawaumiza, wanakutafuta wajue we ni nani na unatoka wapi, and why do you carry such grace? Why do you carry such power? Haujawahi kutuma maspai kwao, lakini unaona kutumia watu. Na hichi kitu ni Mungu ananiambia kinakutokea. Kuna watu wanakuja kwako kwa kujipendekeza, ni marafiki. Sometimes they give you things, sometimes they want to know about you. No, we mbona hujatuma watu kwao? It's about what you carry. It's about the fire that you carry. When they look in the sky, they see fire. Rapasika. Nimesikia ushuhuda wa mtumishi mmoja, wala yeye sio mtumishi mkubwa kama watu wanavyodhani. Alikuwa kwenye mafungo ya siku 40 kama sisi hivi. Alipomaliza siku 40 akajikuta anaendelea, zikaongezeka. Alipokuwa siku ya 44 akapita pale kwenye skana ya airport, kurapasaka. Alipopita kwenye ile skana ya airport, ili mtumishi amefunga siku 44. Wale watu wakaambia rudi tena, kuna kitu cha ajabu tunaona. Akarudi akapita mara tatu, wakamwambia njoo, wakaambia njoo mwenyewe uangalie ukipita nini kinatokea. Tunaona moto. Wakati unapita kwenye skana, we don't see you, we see fire. When you are in that car, they did not see you, they saw fire.
When you are in that office, they don't see you, they saw the future you carry. Ndio maana wakafanya bidii ukatoka kwenye ile ofisi. Nikikupa karatasi uniandikie maelezo ulitokaje, hujui ulivyotoka. Hujui ni nini kinakufanya mpaka usikie ndani kuacha kazi, usikie ndani kujitenga. Ni kwa sababu wanaiona kesho yako, hawakuoni wewe kwenye kile kiti. Watakatifu, kama tusipoomba hatutafanana na tulichokibeba. Rakoria mando rika shando robosika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, we must carry life. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwenye mikono yao. Roho Mtakatifu, lazima tubebe uzima wa ajabu. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Kuna ajali zinatokea za kufanana sana saizi kwa vijana wa kiume, kama umeona watu wengi wanakatika, wanakufa ghafla. Mungu anataka wewe ukasimame kwenye nafasi ukaombe. Maombi ni zaidi ya roho ya mauti. Biblia inasema upendo umeuzidi umauti. Maombi ni upendo. Unapoomba kuna mauti utaziondoa kwenye himaya kwa sababu unaomba. Mungu anataka ainue kanisa la watu ambao watakuwa wanakuja kanisani. They are fully charged. They are coming to the altar to recharge the altar. Yaani hawajaja tu kuchota, wamekuja pia kumimina. The moment unakanyaga kanisani, kuna nguvu zinasambaa chini kwa sababu umeomba. Kwa sababu wewe umebeba kitu cha tofauti. Sijui kama unaelewa. I was busy today, me and Pastor Moses, kuanzia asubuhi na sijapata muda wa kupiga goti chini. My spirit was in fire. Rakamando, rakamando, ririkaka, resikikikaka. Kote, kila nikitembea. Sometimes naweza nikawa kimya, pastor anaelewa. Huo muda I am recharging, I am recharging. Kuna muda ofisi haitaruhusu unyamaze. Kuna muda kazi ama nyumbani ulipo hapata ruhusu uongee, hapata ruhusu uongee. You will be quiet but your spirit is on fire. Your spirit is on fire. Sasa hizi Mungu anakuandaa. Kama hatutakuwa tayari kuandaliwa, we will become Christians who are mediocre. Wakristo ambao ni wale wale wa kila siku. Kila siku tunasema kwa sababu hatubadiliki. Itafika kipindi kanisa, njia kama hapo nje, tukiwa tunahubiri, pepo zitakuwa zinalipuka barabarani. Kwa sababu gani? The grace we carry overflows. The mantle we carry, maneno tunayohubiri yana miguu, yana mikono, yanatembea. Rakosha ndurubusaka. Umesikia maneno yanaumba, unafikiri inaweza kuumba pasipo yasipokuwa na uhai? Maneno yenye uhai ndio yanaumba. Nasema maneno yenye uhai ndio yanaumba. Kuna watu wanapokea. Yesu alikuwa anahubiri, kumbe kuna mtu anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Yule Yusufu alikuwa anapokea, lakini anamsikiliza Yesu kwa mbali. Siku Yesu alipokufa, yule ndo alimzika. Kuna watu watakuwa affected na maombi yako na hawatakwambia. In the times of your need, ukiwa katika uhitaji utawaona wametokea. Watatoka wapi hautajua, lakini Yusufu alikuwa aongozani na Yesu, ila siku ya kifo ndo aliyemzika. Maana yake injili yako ama maombi yako yanatakiwa yapite mpaka gizani yakamguse Arimathaya. Hapendi kweli kweli unavyoenda kanisani, lakini deep inside maombi yako ndio source ya peace kwenye ile nyumba. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Your prayer are the source of peace in this community. Maombi yako yana nguvu. Sijui kama unajua kwamba maombi yako ni kama mionzi. Simama pale ulipo.